Naweza nikakuuzi kidogo. Ukiona umekaa Dar es Salaam, huna mahali pa kulala, unakula kwa tabu, we ni mjinga. Na unakuwa mjinga zaidi kama unasali kwa mzee upako, afu una mahali unabangaiza kula, we ni mjinga sana. Tena unanitia mkosi. Unasali kwa chief mwaka wa 3, wa 4. Afu unaniambia sina hela ya kula, we ni mjinga. Tena unaniambukiza mkosi. Na kuvumilia tu kwa sababu mimi ni wa binadamu. Lakini sio hekima sasa, bwana, hivi hakuna makanisa mengine? Ni hapa tu. Maana hatuendani. Haiwezekani ukasali hapa nikakuombea mimi mwaka wa 3, huna hata hela ya kula. Wewe una matatizo. Umetumwa na shetani. Umetumwa na shetani. Uwe reference. Mzee upako anaombea watu, lakini mbona huyu anasali kwa mzee upako huu mwaka wa 7. Shetani amekutuma kuja hapa. Ndio. Na mimi hiyo sifaunui. Nenda nalo hivyo hivyo. Nenda nalo hivyo hivyo. Lazima una matatizo. Haiwezekani. Mimi jana nilikuwa naongea na watu kule, nikawaambia mimi haijai kutokea tangu nimekuwa mchungaji. Nikamwombea mtu akanipa utashi wa imani na maamuzi, akabaki alivyokuwa. Haijai kutokea. Ukimuona mtu hapa yuko mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko vile vile, kuna mahali hatukubaliani. Kuna mahali hatukubaliani. Aidha kwenye mafungu ya 10 au kwenye ushauri wangu au kwenye elimu yangu. Yeye mfuata sana moyo tu maombezi. Lakini akinyumbuka ndani ya maarifa haya ya Mgalilaya, hakuna hata mmoja ambaye amekubaki hivyo hivyo. Hata hapo ukiwakuta, ukimkuta kwamba mtu amedumaa, niulize. Kwa sisi nitakwambia huyu kadumaa, nitakwambia si mimi hii si safina nu imebeba fisi, paka, panya, kanisa ndio hii ni gereji. Nitakwambia huyu bwana najua kuna mahali hatuelewani huyu katika eneo hili, huyu hatuelewani maeneo haya. Lakini wale wote ambao chifu wanamsikiliza mafundisho yake na Mungu wake, si unawaona? Si unawaona? Kwa uzuri wake wanakuja mnawaona. Wanakuja marofa mnawaona. Wanakuja na basikeli mnawaona. Hasa wana magari mnawaona. Si mnamuona huyu afande hapa? Alikuja mtu wa kawaida tu mnamuona. Anakaa hapa kijana mdogo mnamuona. Anapata vyeo mnamuona. Leo amekuwa bosi mnamuona. Si mnamuona yuko hapa? Sasa leo uniruhusu nipunguze angalau kidogo ujinga ulio ndani yako. Kidogo nipunguze. Nipunguze ujinga angalau kidogo katika eneo zima la mamlaka.